Tanga Television, the City Station.
Nyinyi wote ambao mko hapa ni wawakilishi wa wateja wetu tunaofanya nao biashara. Tusingeweza kuwaalika watu wote hapa wakaja, hiyo ni ngumu, lakini kwa wawakilishi nafikiri ina make sense. Karibuni sana. Tunatambua kwamba mnafanya biashara na sisi, muendelee kuwa na sisi. Hii ni benki ya serikali jamani. Serikali ina share za asilimia 31. Kwa hiyo sehemu hii ambayo tumefanya ni sehemu tu ya faida yetu ambayo tumeipata sisi kama NMB Handeni kuja kufurahia matunda na nyinyi wawakilishi wa wateja wetu wengine. Karibuni sana. Utamaduni huu upo na utazidi kuendelea. Nachoomba jamani, mfanye kazi na sisi. Benki ya NMB is very solid bank.
Sababu wakati huu ni wakati wa mfungo labda wenzetu, lakini hamkujali hilo, mnaweza kutuchanganya sote kuja kupata futari kwa pamoja. Kwa kweli tunashukuru sana. Ushirika kama huu ni mzuri kwa sababu sote ni wananchi wa Handeni na tunapokutana ni sehemu ya kutambuana, ni sehemu ya kushirikishana mambo, na nafikiri bila shaka zaidi, siwezi kusema, lakini zaidi ya watu wote waliokaa hapo bila shaka ni wateja wenu. Kwa hiyo mmefanya vizuri sana kwa ajili ya futari hii, na Mungu aendelee kuwabarikia.
Tuna viongozi wetu ambao wako, hususan viongozi wetu wa dini pamoja na viongozi wetu kwenye imani. Kwa hiyo sio eneo husika la kusema niweze kutumia fursa hii kuongea sana. Kikubwa ni kutoa shukrani, kuwapongeza sana NMB kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, lakini pia kuendelea kuwapongeza kwa kuendelea kufungua branches kwenye rural areas. Katika benki ambayo nimekuwa naendelea kutoa ushuhuda, huwezi kwenda eneo lolote katika pande yoyote ya nchi hii ukakosa huduma ya kibenki kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana na kuwahakikishia tu kwamba tuko nanyi.
Tunapopata fursa kama hii huwa tunaungana pamoja. Tumeona ni swala la futari, lakini kuna ndugu zetu wa dini nyingine na sisi Waislamu. Hii inajenga upendo na amani katika maeneo yetu, na hii upendo na amani ndio kila siku rais wetu John Pombe Magufuli ndio kitu anachokihubiri. Bila amani tusingekuwa hapa, bila amani wala tusingeweza kuongelea masuala ya benki.
Asalamu alaikum. Maana nimefundishwa kusema asalamu alaikum. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru sana Mungu leo hii kwa kutupa nafasi kubwa na nzuri ya kuweza kukutana wote hapa, na waliotuunganisha ni NMB. Mbali na kwamba wanatuunganisha sisi watu wa Handeni katika kutunzia fedha zetu na kuweka wakati tunakuwa kiuchumi katika shughuli mbalimbali za Handeni, lakini wajeshi hapo hata kwenye mambo ya kijamii kama haya wameendelea kutuunganisha. Leo hii tumekutana watu wote wa imani zote wenye hatua zote katika maisha yetu ya kila siku, lakini wametuunganisha na kukutana hapa. NMB, asanteni sana. Mnadhihirisha kweli ni benki yetu ya wananchi kama walivyozungumza waheshimiwa wabunge. Asanteni sana watu wa NMB kwa kufanya kitu kikubwa kabisa ambacho kwa kweli kimetuunganisha na shehe wetu mkuu hapa nidokeza hapa, wote wamefurahi na wanawapongeza sana. Asanteni sana NMB. Asanteni sana. Naomba ndugu zangu, wakati wa sikukuu zaidi, sisi kama wazazi najua kabisa kwamba ni siku ya pekee ya familia na ni siku ambayo tunawaacha watoto wetu waende kwenda kufurahi siku ya Idi. Wanaomba tutengeneze mazingira ambayo watoto wetu watakuwa na watu ambao watakuwa wanawaangalia, ili furaha ya Idi iweze kuwa furaha kweli kweli, isije katika jioni baadaye tukaanza kusikitika. Kwa tuhakikishe kwamba huko tunakokwenda kufurahi kwa pamoja, basi wawe na mtu wa kuweza kuwaangalia. Lakini pia tuwape muda mzuri kurudi nyumbani, kwa baada ya muda fulani na pengine saa 12 wao wameshaanza kurudi nyumbani. Ikifika 12 na nusu hajafika, basi tuhakikishe tunajua wako wapi, maana watoto wetu hao ni zawadi ambayo Mungu ametupa na kutoa mamlaka ya kuweza kuwasimamia na kuhakikisha wanakaa vizuri. Kwa hiyo naomba hili pia tulifanyie kazi siku ya Idi. Sisi kama serikali ya wilaya tunahakikishia kwamba usalama utakuwepo, amani itakuwepo, kuhakikisha kwamba mnasherehekea kwa furaha Na kwa amani kama jinsi ambavyo Handeni tunaendelea kuwa kwa ajili ya kufurahi siku yetu ya Idi ambayo inakuja wiki ijayo. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii pia kuwapa salamu za Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Martin Shigela, anawapongeza wananchi wote wa wilaya ya Handeni kwa kazi kubwa za maendeleo mnazofanya na wanatakia heri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia heri katika siku ya Idi ambayo inakuja. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, tunafahamu kwamba alikuwa safari katika nchi mbalimbali Afrika, alikuwa Afrika Kusini, akaenda Namibia, akaenda Zimbabwe, na tunaona jinsi gani nchi zile zingine kama kule Afrika Kusini, Zimbabwe na Namibia walikuwa wanamsema. Nilikuwa nasoma gazeti moja kule Namibia, wameandika kwa Kiingereza wanasema the bulldozer is in town. Sasa bulldozer sio mchezo. Yaani bulldozer ni mchapakazi mmoja sio wa kawaida. Na wameona ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya watu wote katika nchi ya Tanzania. Pokeeni salamu zake na ameendelea kutuelekeza kwamba tusimamie amani na kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika vizuri na furahia siku zote za maisha yetu katika nchi yetu ya Tanzania.
Tanga Television, the City Station.